Tunaandaa timu kuwapeleka katika mashindano makubwa ya watoto duniani yanaitwa Gothia, yanafanyika nchini Sweden mwezi wa 7. Kwa hiyo niko hapa nikielezea na nikiomba wadau mbalimbali wa michezo kupitia ofisi yetu ya michezo ya jiji la Arusha, wanaweza wakaona namna gani wakaweza kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu gharama itaonekana kuwa ni kubwa kidogo, lakini ukiweza kutusaidia tutashukuru sana. Watoto ambao tunatarajia kwenda nao ni takriban 30. Tunatamani kwenda na timu kama tatu, kwa maana kwamba ya chini ya umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 15, lakini pia chini ya umri wa miaka 13. Na hizi timu tunaziandaa, nichukue fursa kuambia wazazi watoto wao wanaosoma shule mbalimbali jijini Arusha, lakini hata kama huko mkoa mwingine, tutaandaa kambi ya wale wachezaji wote ambao tutaenda nao mwezi wa 6. Kwa hiyo niko hapa nikiwahamasisha Watanzania, unaweza kuwa unaishi Mwanza lakini mtoto wako ana kipaji, muandikishe kwenye hiyo safari kupitia Upendo Friends Sports Academy. Mashindano hayo yanakutanisha nchi takriban 300 na kuendelea, lakini timu zenyewe zinazoshindana ni takriban 1800, hata ukiangalia kwenye website yao. Kwa hiyo ni mashindano makubwa sana, na mimi na timu zangu na viongozi wote wa Upendo Friends Sports Academy, nia yetu kuwapeleka hao wachezaji kule ni kuwaonesha vipaji na talents ambazo watoto wa Tanzania wanazo, lakini pia ni kutangaza vivutio vya utalii katika nchi yetu kupitia michezo.
Si kama jiji tumeamua kuingia moja kwa moja kwenda kusapoti vipaji vya watoto kupitia Upendo Friends Sports Academy. Kwa kwanza, kama tulivyosema, kwanza mashindano yao yote tutakuwa tunayadhamini. Mashindano yote. Kwa mwaka tumeanza kidogo, lakini mwakani tutayadhamini kwa 50% na tutatoa zawadi kama jiji la Arusha, na vile vile watakuwa na safari zao ndogo ndogo kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo au kwenda kufanya mashindano. Sisi kama halmashauri ya Arusha tutawasaidia kuhakikisha hii ndani ya miaka mitatu minne basi tunapata wachezaji bora kupitia hii Sports Academy ambayo inaendeshwa kwa mfumo. Tumejiandaa, tutawakabidhi uwanja wetu ule wa Ngarenaro Sports Complex ambao unamilikiwa na jiji 100% na unamilikiwa na serikali 100%. Tutawakabidhi Upendo Friends kwa ajili ya kwenda kufanya mafunzo yao pale ya vijana. Ule uwanja una michezo mingi, kwa hiyo nadhani hawa Upendo Sports Academy utawasaidia kwa ajili ya kunyanyua vipaji vya vijana wetu.
Vizuri, mtegemee mambo mazuri kwa sababu timu kwa ujumla makocha wake ni mazuri, wachezaji pia ni wazuri. Kwa ujumla mazoezi pia yatakuwa mazuri kwa sababu kila mtu amejipanga kwa ajili ya hayo mashindano. Vizuri, mtegemee mambo mazuri kwa sababu timu kwa ujumla makocha wake ni mazuri, wachezaji pia ni wazuri. Kwa ujumla mazoezi pia yatakuwa mazuri kwa sababu kila mtu amejipanga kwa ajili ya hayo mashindano. Tazama Samatta tunapata motisha kwamba na sisi pia tunaweza kufikia level yake. Alipofika ndio ni pazuri, hata sisi pia tunataka kufika, ndio maana tunaweka bidii sana katika michezo.